Niambie basi mke wangu, kimekukuta nini? Mimi bado na shauku, nataka kufahamu juu ya upofu wako huu. Ulizaliwa nao, umekukuta tu katika njia yako ya kuendelea kuishi katika maisha, ama nini hasa kisa mkasa kilichokukuta? Niambie basi.
Kiukweli mume wangu, hali hii sikuzaliwa nayo. Nilizaliwa nikiwa mzima. Nakumbuka ilikuwa ni majira saa 7 mchana, natoka shule. Wakati nipo njiani, wakati narudi nyumbani, nilisikia vibaya na kuumwa ghafla bila kujifahamu nini kinanisumbua. Nikapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali, nilipoteza fahamu, nikawa sijielewi, sijui kinachoenda wala kinachorudi. Mimi nikawa nipo tu. Baada ya kuja kushtuka na kupata fahamu zangu, nilikuta ni kipofu, sioni. Nikajaribu kumuuliza baba ni nini ambacho kimenisibu. Akaniambia nitakiwa nikupeleke sehemu nyingine tofauti na hapa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu, lakini mimi sina uwezo wa kupelekea sehemu nyingine. Ilinibidi nibaki hapa hapa, nikaendelea na hali hii bila kupata ufumbuzi. Inaniuma sana mume wangu kila nikifikiria nini kimenisibu.
Pole baby.
Lakini baba hakuwa na uwezo. Ndio maana baada ya kukosa matibabu ambayo yalihitajiwa nifanyiwe, nikawa katika hali hii, sioni. Sioni. Naomba unisaidie katika kipindi hiki kigumu. Nahitaji kuliwazwa na wewe kwa sababu wewe ndio mwenzangu. Naomba msaada wako.
Ndio.
Baada ya kumwangalia mke wako, inaonekana kwamba macho yake yanaweza yakapoa, ila kwa hapa inaonekana imeshindikana, isipokuwa nitakupa maelekezo mpeleke Dar es Salaam kwa matibabu zaidi ili aweze kupona.
Ndio. Sawa. Wallahi dokta, mi nakushukuru sana na nitafanya kama ambavyo umeniagiza, na inshallah nitakuwa nakupa habari kwa kila ngazi ambayo sisi tutakuwa tunapita, ili kusudi kuweza kupata maboresho zaidi na kuhakikisha kwamba afya ya mke wangu inatengamaa na anarudi kama alivyokuwa mwanzo. Kwa vile dokta, we niandikie tu sasa hivi hivyo vidonge ambavyo yeye ataweza kutumia na vitaweza kumsukuma msukuma kwa hali yake mpaka tutakapofika sehemu ya matibabu ambayo utanielekeza.
Sawa, asante, usijali. Muda huu kuna hivi vidonge ambavyo hapa nitaviandika, utampa huyu mama ili viweze kumsaidia angalau kwa muda wa wiki na mjiandae kwa safari.
Sawa. Sawa, nitashukuru.
Yaani toka ulipoingia alhamdulillah kazi tunaona zinaenda vizuri kabisa.
Nakushukuru sana bosi. Nafarijika kusikia hivyo. Nafarijika sana moyoni mwangu.
Nafikiri hakuna tatizo lolote pamoja wewe na wafanyakazi wenzako.
Kwa upande wa wafanyakazi wenzangu, naomba nikuhakikishie kwamba hakuna tatizo. Lakini mimi binafsi nina tatizo moja.
Kuna nini tena?
Naomba msaada wako. Nahitaji kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya tiba ya mke wangu.
Pesa.
Pesa bosi.
Hivi toka kuanza hizi kazi, unaonaje huko kwa mhasibu kukoje huko ndani?
Mpaka jana nimezungumza naye, anasema mfuko ni mzuri. Mfuko uko vizuri na ndio maana nikakuomba wewe bosi.
Nimefurahi kusikia. Kwa sasa nenda kama mhasibu, atakupa kiasi chochote cha fedha kufanya operesheni, halafu lakini kurudisha ni muhimu.
Wala usitie shaka bosi.
Kwa sababu sisi tunataka mfanyakazi awe na hali nzuri pia na kwa familia nyumbani, kwani nyumbani kwako sawa basi na kazi itaenda vizuri. Na nataka nihakikishe kwamba wafanyakazi wote wako katika hali nzuri kabisa. Kwa hivyo hilo usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Basi nakushukuru sana bosi. Nakushukuru sana bosi.
Hilo halina shaka. Ondoa shaka, tuko pamoja kwa hilo. Muone mhasibu.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Nita sijui wallahi inasemaje. Nikitoka tu hapa nitamuona mhasibu.
Sawa, niko ndani mimi huko kwa kazi nyingine.
Asante sana bosi.
Kuna nyingine? Sijali, ofisi yako bosi hii.
Eh?
Ofisi yako hii bwana.
Eh?
Ofisi yako hii.
Kule kwetu imeshindikana kabisa, ndo madaktari wameshauri tuje huku. Huenda saa kheri Mungu akajalia mke wangu akarejea kuona.
Sijakuelewa unasema nini?
Ndio hivyo tunamuomba Mungu, asa kheri atajalia mke wangu ataona tena. Kule kwetu Pemba imeshindikana. Sasa huku Dar es Salaam kidogo kumeendelea. Huenda inshallah akaona tena huyo. Kwa hiyo naomba upokee ujio wetu dadangu.
Au unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini?
Si nimemleta hospitali huyu.
Umlete wapi? Wewe unajitia wazimu wewe. Kama mgonjwa ameshindikana kwao, eh? Wazee wake wameshindwa, wewe utaweza? Yule kipofu toka alivyozaliwa, eh? Wewe unaweza kubadilisha ukweli ambao Mungu amempa?
Dada.
Unaweza? Una karama gani unaweza kufanya yapone?
Lakini si ndio
Unataka kuharibu pesa, fisadi mkubwa wewe. Sasa ninakwambia hivi, hizo pesa zako ni heri kuwagaia watoto yatima kuliko kujitibia jitu lilokubu ugonjwa. Wewe unaweza kutibia ugonjwa sugu wewe? Eh? Nakuuliza, usiniletee uchuru ndani kwangu. Unanifahamu uzuri?
Lakini dada.
Shut up. Nimesema. Taki mambo ya kijinga jinga, kuharibu haribu pesa. Unaharibu haribu pesa kwa sababu gani? Eh? Tibia tibia unani yule? Mwache kwa upofu wake. Na kama macho yake mwache kwa wewe mwanamke mwenye macho yako kuliko mtoto.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Nzuri tu.
Mzima kabisa.
Mzima wewe?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Alhamdulillah.
Karibu.
Na mmemkuta Kasmani?
Hayupo.
Hayupo. Na mkewe je, yupo?
Pia hayupo.
Wote hawapo. Okay, basi sawa. Unaweza kunifungulia mlango.
Eti?
Fungulia mlango niingie ndani nikapumzike.
Nikufungulie mlango ingie ndani ukapumzike.
Ndio.
Kama nani? Tena ati anakutia amri. Wakati mimi sikujui kiniambia kufungulie mlango utashangaza.
Unasema?
Ndio hivyo ninavyoongea.
Eh?
Hujanisikia?
Sikiliza, mimi humu kuna chumba changu ambacho mmewekewa. Nikitoka shamba siku zote ndio ninacholala na funguo yangu ninayo hapa. Sawa eh? Naomba unifungulie mlango ni ndani nikalale.
Tayari ushamaliza? Ha?
Naomba unifungulie mlango niingie nikapumzike.
Wewe nikufungulie mlango kama nani? Na wakati sikujui, hunijui au nani ambaye atakaonibaki umejua kama huyo Osmani hayupo? Naomba tu uende. Kama watoka kijijini sasa hivi vidadala vipo, nenda.
Dada, naomba ufungue mlango. Please, naomba ufungue mlango nikalale. Naomba unifungulie mlango.
Sasa pigana na geti, ongea na geti.
Nifungulie mlango nikalale. Mimi nimechoka, nakwambia natoka shamba nataka niingie ndani nikapumzike.
Sijui na hunijui. Sasa si urudi kwenu tu shamba.
Hapa ndio nyumbani, nikifika mjini siku zote nikija na hala huko na funguo yangu hii hapa, funguo yangu hii hapa ya chumba changu.
Sikujui na wala sikufungua. Basi kama unafungua fungua.
Nifungulie mlango nikalale.
Si unafungua?
Dada, nakuheshimu sana najua.
Hata mimi nakuheshimu ndio maana nikakusemesha kwa ustaarabu pia.
Wewe dada, wewe.
Shika adabu yako wewe.
Unanipiga?
Ukome tena ushika adabu yako kama toka kijijini, umefundishwa kijijini hujakuja watu hapa.
Unanipiga? Unanipiga? Unanijua vizuri unanipiga mimi? Unanipiga unanijua mimi wewe?
Kwenda zako. Umekuja kupigana.
Unanipiga unanijua?
Wewe umeugua kichaa na una wazimu.
Unanipiga mimi?
Taadab. Tena kama nini?
Unanipiga mimi?
Ongea na geti basi. Naona bora toka hapa wewe.
Unanijua vizuri mpaka unanipiga? Nitakwenda kulala wapi sasa? Eh?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante. Basi niko ndani kidogo. Vipi? Safi. Lakini hebu nikuulize swali. Marafiki gani wengine wanakuja hapa, unamsalimia mtu anaita mapozi kupokea mkono wangu? Kweli ndio Uislamu uliofundisha hivyo? Au aliingia uzuri wake? Makina nampa mkono hivi, salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi bibie?
Haya, kupokea mkono wangu.
Wewe utakuwa lini? Kwani kila unayemwona naye lazima umpe mkono? Wengine hawataki kuchukuliwa bahati zao kwa taarifa yako.
Yamekuwa hayo tena.
Hayo hayo.
Sasa kosa langu nini hapo, kumsalimia, kumsabahi au nini?
Mwanaume wewe, hivi ngoja nikuulize. Mwanamume wewe huoni kichaka haja inakushika?
Ya, sasa hivyo sio vizuri bwana. Yaani mimi kila jambo, yaani kila wakati una wivu tu.
Ila tabia haina tofauti na ngozi. Hivi we mwanaume, unajua kama utakuja kutongoza mpaka majini? We mpaka majini utawatongoza.
Kwa hiyo naye nimemtamani. Jamani, kwani nakosa nini mimi?
Si macho yale yamekutoka. Hauniwe. Hata vae miwani pale, apewe miwani ile cyborg yaone. Kipofu ile pofu.
Ndio una marafiki wengi.
Na kweli si rafiki yangu ile wifi yangu.
We. Ndio ile wifi yako ulikuwa ukisema?
Na mshangaa hata huyu kakangu sijui hata kaenda kumwokotea wapi. Sijui kamtongoza usiku ya Rabi, sijui alivaa miwani, sijui alibahatisha alimpapasa, hata sijui. Mwenzake anakwenda kutafuta vijana mke, yani unajua ile kisichana, wasichana kibao mjini sasa hivi. Mimi na laali, mabanati, watoto wa mjini kibao, watoto wazuri. Kaenda kutafuta jongoo, kaja kulitia ndani. Mimi wakati mwingine nali kiniambia nilipeke chooni mimi, basi tu yani ndio hiyo, sina jinsi. Wakati mwingine binadamu unanijia. Lakini wakati mwingine maskanga yangu yakinipanda, iko siku nitamtia hata kwenye shimo la karo mimi aingie. Nimechoka, ananitia aibu, naanzaje mimi kuambia watu ufi yangu yule?
Se.
Halioni jongo la nini mie? Kichefuchefu.
Lakini mzuri.
Moe. No. Una unachokiacha usijijua. Unajichekesha nini? Za mkosefu wa akili. Ovyo.
Wivu oh.
Moe. Wanaanzaga hivyo hivyo. Mzuri, wanaanzaga hivyo sijui nini.
Kizuri kula na wenzio.
Nini?
Kitu kizuri.
Viko vya kula na ndugu, sio mume. Nakueleza, unafikiri masiara? Viko vya kula na ndugu sio mume. Sasa kama kizuri kula na ndugu, nakwambia na mimi rafiki yako mwenye mijicho namchukua.
Tarogwa nyumba hii uchanganyikiwe.
Naogopa kurogwa. Mimi siogopi kurogwa, sharogwa zamani mimi hapa nilipo. Labda chizi umroge tena. Na wazimu najitoa babaifu. Na nakueleza, ukichukua na mimi nachukuliwa. Kwani mwana mimi nimeghairi? Haya. Vipi huko nilikotoka? Nimefanikiwa?
Ndio, hivyo tunashukuru, tumeenda vizuri tu.
We. Unajibu umefanikiwa wewe unaona? Unajuaje wewe mambo ya kufanikiwa na kutokufanikiwa? Sijakuuliza wewe. Sawa?
Ndio tumerudi kumwomba Mungu. Pole baby. Nasikia? Relax. Mzoe dadangu. Ndo alivyo hivyo. Tangu dogo wake ndo vile vile. Lakini hana roho mbaya. Unasikia bebe? Mzoe tu. Ndo kaida yake. Sawa baby? Relax, utapoa.
Ya baridi hayo. Unajua kitu gani ndugu yangu? Huu unaitwa nini ule? Kufa kuona sio kufa.
Mwanangu huu unajua
Unachoma huu. Sikiliza. Bana, ndugu yangu sijakuhadisia.
nini tena? Wewe siku zote uko hapo hujanihadithia nini tena mzee?
Si bwana Athmani kuna mjini?
Inabidi ulienda mjini.
Na ile funguo aliotupa. Bwana Athmani ufika kule na tukuta mtu mkeni shenzi ya afiriti.
Bwana we.
Bwana Athmani yuko wapi siku hizi? Yuko mjini.
Kule akatuambia chumba chenu hichi hapa kikati mlale.
Mimi nakumbuka siku ile alituambia.
Hapo sasa kitu chokosea nikasema leo nitalala hapa. Kwa hiyo nikazunguka pale sokoni nikaacha mazao nikasema hapa nikitoka hapa tu najua nda zangu lala. Muda ushapita tena magari hamna tena.
Ni kweli.
Unaona kitu ambacho kilichotokezea, yule mwanamke kanifanya ushenzi wa hali ya juu, kanikomelea mageti. Yaani
Ukumpiga?
huko kile kuna mageti nitakapita vipi pale?
Ina maana huo ukakamavu wako wote umeshindwa na mwanamke.
Kuna mageti yale nitakapita vipi mimi? Sio hivyo, sio hivyo.
Salumu.
Tatizo hili. Kashalifu wale mageti yale, wale mageti yale.
Salumu.
Nitakapita vipi mimi?
Salumu.
Ha?
Mimi kama mkabidhi wa nyumba siwezi kushindwa na mwanamke.
Nyumba imefungwa na mageti.
Nashangaa akapewa funguo hapo.
Nitakapita vipi?
Amepewa funguo, tumekabidhiwa, tumeambiwa siku yote tukifika mjini tumechelewa kurudi nyumbani, tuna funguo yetu special.
Ha?
Tukienda mjini tu tunapewa. Huyu bwana leo kashindwa. Eti
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Tuliambiwa hivyo na funguo kweli nilikuwa nayo, sawa? Lakini funguo ni ya chumbani, si mlango wa nje. Mlango wa nje nyumba yake ni mjini, kuna mageti. Yale mageti mimi nitakapita vipi? Eh? Nitakapita vipi? Kashajikomelea ndani ndani kama mfungwa.
Wewe kama muamuzi gani tena?
Basi tena nikabidi nirudi zangu kala sokoni kule na wenzangu.
Ukala sokoni kabisa nje.
Pumbavu.
Hata fine. Naisha fukuzwa
Pole sana lakini.
Pole.
nyumbani kwa.
Sasa huu mnazi huu.
Lakini nyie mnapiga bajeti ya mnazi, mimi na mbuzi wangu huyu hapo kwanza sijamweka sawa.
Unasikia?
Nyie endeleeni, endeleeni.
Nakwambia, hizo kamba zako mnazi huu. Sawa? Kwanza utaweza kwenda kupanda kwale unaoshenda mjini wewe?
Wewe mimi mpanda mnazi wa nini wewe? Ama yule mpanda mnazi wangu mimi. Wewe upanda mnazi kwani? Wewe si nazi wewe. Panda mwenyewe. Mimi mnazi wangu uko nyumbani kwa yeye haya amechukua mwenyewe shamba. Nitaenda kupanda nyumbani mnazi.
Usitoka kama dafu.
Hapo tena hapo.
Nakwambia tena usitoka mbele nikupe dafu.
Na mimi nyumbani sibwagi dafu.
Oa, huyo mbuzi mwache bwana mkubwa wetu ondoke.
Na waga nazi tupu.
Mimi nataka bora tuoane kabisa, yaani mume wangu wa ndoa, uwe mke wako wa ndoa kuliko kuishi hivi muda wenda tuwapoteza na kila kitu.
Acha kuharakia maisha bwana, bado mapema.
Bado mapema.
Una wasiwasi wa nini?
Muda wenda lakini.
Ah, si tunaenda nao pamoja.
Hiyo itakuwa ngumu. Bora tufanye jambo ambalo hata jamii itafurahika kuliko kuishi hivi kila siku. Mimi nishachoka.
Nitakuoa kama nilivyokuahidi Fatma.
Lini?
Aha. Sasa lazima tupange. Hatuwezi tukakurupuka hivi hivi.
Sasa tupange basi tumalize.
Ndio. Hayo ndo maneno. Lakini sio sasa hivi.
Lini?
Tushamaliza ile kazi yetu.
Ipi hiyo?
Nimesahau.
Nikumbushe.
Ulisema uende wapi kwanza?
Lakini kwani safari mimi nikienda wewe ni mume wangu itakuwa vipi?
Ah, kuna mambo yataharibika. Usinune. Hey. Fatma.
Mimi sitaki hivyo.
Sasa unatakaje?
Sasa nataka tulimalize hili swala, itakuwa hivi mpaka lini?
Oh. Tumeweka mikataba unajua.
Sasa nakupa wiki moja langu mie. Tulimalize. Hujaweza kulimaliza basi mimi nitaondoka.
Wewe unataka uniache? Ah.
Sasa nifanye vipi?
Mimi sikutoi bwana. Hapa hata ije gari ya polisi.
Mimi nitaondoka, nitakwenda.
Uendi. Unaweza kuniacha mimi?
Naweza yeye. Hutaki tulifanikisha tulilikuwa tulipanga.
Nitaona. Nitaona.
Haya.
Utaharibikiwa na maisha. Utarudi hapa hapa. Mr. AB, basi nisamee.
Si kirahisi.
Wakati hapo niko na chumba kingine pembeni hapo.
Ina maana tutaka hivyo nikasirike ili tutafute chumba kingine.
Ah, sina lengo hilo, usijali. Nitakuoa mama.
Sasa lini?
Hesabu miezi
Miezi miwili.
ya miezi miwili tu.
Si wiki la si siku mbili.
Ukisharudi safari yako.
Shemeji, yani nimehangaika.
Ah.
Ndio.
Hapana bwana, huku mjini bwana. Wewe ulikuwa unipigie simu ningekuja na gari hapo stendi, nikakuchukua nikakuleta nyumbani.
Ila kwa ulivyo maarufu nimefika.
Karibu sana lakini. Vipi nyumbani huko?
Hawajambo wote.
Wote kabisa. Hai, nashukuru sana bwana. Na yule kale kadogo chenu cha mwisho
Hajambo naye.
kitundu kabisa kile kinasumbua.
Sawa, wewe karibu, ila tatizo moja kwamba dada yako leo hayupo hapa nyumbani. Ameondoka hapa, nadhani kesho kutwa ndo atatia timu.
Sawa shemeji. Yaani nimetoka huko nilijua leo nitabakia hapa.
Sasa uende wapi?
Kwa vile dada hayupo mimi acha.
Hakuna. Mimi nishafurahi bana, nishapata mtu wa kunipikia. Najua leo manjumati ataendelea kama kawaida baada ya kuyakosa siku mbili tatu.
Siwezi kubakia shemeji.
Hakuna bwana, shemeji yangu leo. Siko tayari uondoke. Wewe bakia tu bwana. Nyumba ipo, chumba chako kipo kama kawaida. Au huniamini mimi?
Hapana.
Shemeji yangu, naomba ubaki.
Hapana.
Sasa kwa nini?
Mimi siwezi kubaki.
Sasa utaenda wapi?
Acha tu niende kwa dada.
Umekusudia nyumba hii.
Ndio, lakini mimi siwezi.
Please, please.
Unaweza ukaacha kidogo tukazungumza.
Usijali, wewe zungumza tu. Mimi huko naendelea endelea kidogo kidogo. Ongea tu nakusikia, usijali.
Umewahi kujiangalia kwenye kioo?
Yeah. Kila siku najiangalia.
Halafu ulivyojiangalia uliona taswira gani?
Kiukweli mimi najiona binadamu wa kawaida tu kama wenzangu walivyo, ndio mimi najiona nipo hivyo.
Basi mimi leo nikwambie, wewe ni mmoja kati ya wanawake wazuri sana ambao mimi macho yangu yamepata kuwaona. Hivi kuna mwanaume yote aliyokuambia kama wewe ni mzuri sana? Okay, mimi nakuona mzuri sana. Basi mimi nataka nikudoe. Tafadhali. Umenielewa?
Haya, kimezidi nini? Eti. Nauliza kimezidi nini?
Umesema glasi iko wapi?
Usijitie kigugumizi. Unaongea vizuri tena maneno yako yananyooka. Na kama kwenye ubao basi ni herufi kubwa kwa maandishi meupe ya chaki. Ongea, ulikuwa unaongea nini?
Natafuta glasi ile kubwa.
Aha.
Iko huko.
Kwenye
Ujuzi napokaa glasi wewe.
Samahani.
Alikuwa anakufundisha nini? Kupika? Naongea na wewe. Jongo uliazima macho. Alikuwa anakufanya nini? We mtoto unaongea vizuri, usinichimbe wala usinichure wewe. Fisadi mkubwa wewe. Alikuwa anasema kitu gani? Nataka upaseme alikuwa anasema nini? Ehe.
Hapana, mimi alikuwa ananiuliza hivi, unaona vizuri? Unaona vizuri? Nikamwambia eh.
Uye dokta eh. Si ndio?
Nisamehe, nisamehe wifi.
We malaya. Othman. Othman.
Naam. Naam dadangu.
Nasema kama vipi? Yaani leo upange vitu vyako na mke wako mpange. Kuanzia kesho sitaki kuwaona ndani ya nyumba yangu.
Lakini dada, si unajua si tumebakiza wiki moja tu hapa ya dawa. Wiki moja tu, tukimaliza wiki moja si tutaondoka zetu. Hamna tatizo mimi nafikiri katika hilo dadangu.
Mimi wiki moja sielewi. Dawa gani mnazomaliza? Mke wako sikaja kipofu hapa. Na anaondoka anaona. Dawa gani ambazo nyie hamjamaliza? Sikila nikwambie, mimi sitaki kero kwenye nyumba yangu. Mimi sitaki kulitoa tafrani ndani ya nyumba yangu. Nilichosema ndo hicho, mbebe virago vyenu jao.
Naomba nisikilize dadangu.
Nini?
Ngoja dadangu nikwambie.
Ehe.
Hiyo wiki moja unaosema we labda sisi tuondoke. Tutaondoka hapa tutakwenda Pemba, kutoka Dar es Salaam mpaka Pemba. Angalia kosti yake, mimi na mke wangu. Tukae kule wiki moja. Then turudi tena Dar es Salaam. Angalia tena gharama zake dadangu. Kwa nini tusimalizie tu tukae hapa? Huoni kama itakuwa hasara hiyo dadangu?
Sikiliza nikwambie, ina kosti nini? Hapa hamna East Coast wala TMK. Hapa ninachosema nyumbani kwangu utoke. Heri hasara yako ya pesa utatafuta utapata kuliko hasara ya mume wangu. Samahani. Huo urefu wako usikudanganye. Umenielewa vizuri eh? Wewe mwenyewe unanielewa toka tulikotokea. Mimi sina mwanamke sina mwanaume. Kinizingua tunazinguana. Ninasema hivi, nyumbani kwangu sitaki jao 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 margea, nendeni.
Lakini
Nadhani umeniolewa, nimeongea kwa herufi kubwa. Sitaki.
Sio kasema na kugombanisha, mwachane na mke wako. Nimeongea kikubwa. Go out. Shwani.
Mzee Msisiri. Msisi wa Msisiri.
Rau, vipi?
Baba. Baba.
We Rau, vipi lakini?
Naona baba.
Unaona?
Naona.
Acha kunitania. Unaona kweli?
Ni kweli mzee.
Danganya au kweli unaona?
Baba naona.
Hizi ngapi?
2 2 3 5.
Eh? Hizi? Hizi? Oh! Kweli unaona mwanangu, unaona? Unaona? Unaona mwanangu? Maskini mwanangu. Karibuni sana. Karibuni baba eh?
Asante sana mzee.
Karibu baba, karibu.
Asante sana mzee.
Karibuni sana sana.
Tumefurahi mzee.
Karibuni nyumbani nako.
Tunafurahi kukuona mzee.
Asante, asante. Na mimi nimefurahi sana.
Asante.
Nimefurahi sana wanangu.
Sasa vipi?
Salama bosi.
Hujambo?
Jambo.
Habari za kazi?
Kazi alhamdulillah, tunashukuru.
Vipi mafaili unayashughulikia vizuri?
Mafaili yako poa.
Sawa. Kuna tatizo gani?
Bosi, unajua ofisini petu tuna upungufu wa wafanyakazi.
Ndio.
Na ukizingatia kazi zetu hapo ofisini nyingi na sisi tupo kidogo.
Kweli.
Kama itakuwa pana uwezekano utuongezee wafanyakazi.
Aongezee mwingine. Usijali. Hilo swala mimi nitashughulikia.
Haya, haya, kazi njema.
Sawa? Haya, kazi njema. Sogea, usiogope. Unaitwa nani?
Naitwa Rau.
Kule kijijini? Mbona umebadilika sana?
Ya, ni kweli.
Kule mbona ulikuwa huoni, ulikuwa kipofu kabisa, yaani na gongo. Kisa hivi unaona kwa macho yako unatembea vizuri. Yaani hongera sana.
Nimepona, unajua Mungu mkubwa.
Unajua. Sawa, hongera sana na pole kwa usumbufu. Lakini sasa unajua, pamoja na hayo, mimi nimekupenda bwana.
Sikiza kakangu. Hicho kitu hakiwezekani.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari mimi na ndoa yangu na nina mume wangu. Na mume wangu nampenda sana.
Sijakwambia kama mumeo umpendi, pamoja na hayo lakini na mimi nimekupenda na kuhitaji, nahitaji kuishi na wewe.
Sikiliza.
Yaani sasa hivi nimechoka na tabia zako.
Sikia nikwambie kakangu. Huyo mume nilionaye alinioa wakati mimi ni kipofu. Na yeye ndo alosababisha hii hali mimi nikawa saizi niko mzima.
Yeye kasababisha hayo, mimi nitasababisha mengine zaidi. Zaidi.
Na nampenda sana mume wangu, siwezi kumfanyia kitu cha ajabu chochote.
Hata mimi nitakubadilisha. Mimi nitakubadilisha pia.
Haiwezekani.
Basi sawa. Naomba basi hata namba ya simu naomba.
Mimi sina simu. Niache.
Mimi nitakupata tu. Mr. AB. Ha. Lazima nikunase.
Maendeleo mazuri na mafanikio ni lazima tushirikiane. Umoja na mshikamano, wanasema unity and solidarity. Kwa kufanya hivyo ndo tutaweza kupiga hatua kwa haraka haraka. Sijui tunafahamiana?
Kiupande wangu nashukuru sana. Niko tayari kutoa au tuko tayari kutoa mashirikiano ya hali na mali kwa kuwa ni wajibu wetu kama wafanyakazi kutoa mashirikiano kwa yoyote yule, na pia professional zetu zinaturuhusu kufanya hivi.
Mashirikiano.
Tumekuelewa vizuri sana bosi. Labda kiupande wangu mimi nashukuru sana.
Ndio.
Na nafikiri kwa vile wewe umetukuta sisi hapa, kadri siku zitakavyokwenda mbele utazidi kutuelekeza kile ambacho wewe unakihitaji tufanye bosi.
Hilo halina shaka. Ndio ushirikiano ninaokusudia.
Kiupande wangu napenda kusema kwamba karibu sana na tuko tayari kutoa mashirikiano ya hali na mali kwa sababu ni professional zetu kufanya kazi, na ili tuoneshe efficiency katika kazi. Kama tulivyoshirikiana na mwanzo, basi tutashirikiana na wewe kihali na mali. Nashukuru sana.
Basi mimi nawashukuru sana.
Karibu sana.
Muendelee na majukumu bwana.
Nashukuru sana.
Sawa?
Asante sana.
Kazi njema.
Amen.
Asante.
Asante sana.
Mnaweza bwana.
Sasa nilijua kukujia ni kitu kimoja. Huyu Othman Kondo vipi una ofisini?
Yupo na mchapakazi sana kabisa kabisa.
Ewa. Sikiliza sasa.
Yule mtu bwana, nataka umfukuze kazi.
Kwa nini tena?
Ana matatizo. Wewe hujamuelewa?
Mbona nifanye kazi mzuri tu?
Mr. Hafiz. Ulipokuwa na shida ulikuja ofisini kwangu nikakusaidia. Leo mimi mwenzako nina shida. Nimekuja ofisini kwako, nahitaji msaada wako.
Kwani kuna tatizo gani?
Wewe mtimue kazi, baadaye nitakuja kuambia.
Mbona unanipa mtihani mkubwa bosi wangu?
Ninachokihitaji umfukuze kazi.
Sawa.
Nadhani nashukuru sana.
Tafanya kazi yako hiyo.
Nashukuru.
Lakini umenipa mtihani kidogo.
Usijali.
Tuko pamoja kwa hilo. Asante. Asante bwana. Hakuna ziada.
Kwa sasa hamna.
Hamna tatizo, kazi nitaifanya.
Haya sawa.
Karibu sana basi. Asante.
Hebu nipeni ripoti, mnaonaje utendaji wa kazi, utendaji wangu wa kazi? Performance mnaionaje? Hebu niambieni.
Kwa kweli bosi, mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Na nashukuru sana toka siku ulioanza kazi hapa, kila kitu kwetu kinaenda sawa bosi.
Inaonekana bosi ulikuwa umefanya kazi kwa kipindi kirefu sana, umekuwa mzoefu wa kufanya.
Sikilizeni vijana, unajua hizi sisi ni professional zetu, na kuhakikishieni kama nilivyowaambia mwanzo kwamba sisi hatukuomba hizi kazi kwa kubahatisha. Hii ni professional, tuna uwezo wa kufanya kazi kadiri ya uwezo wangu. Mheshimiwa, salama, karibu.
Habari zenu. Asante sasa hizi.
Salama.
Kondo, kutokana na kikao tulichojadiliana leo cha kamati ya ofisi hii, kuanzia leo hutakiwi kuripoti tena ofisini hapa, na tumeshakufukuza rasmi kwa muda usiojulikana.
Naam.
Kwa hivyo kuanzia leo hutakiwi kuripoti tena hapa ofisini. Umefahamu hivyo?
Bosi, ngoja, bosi,
Bwana, hii kitu true.
It's true, bosi hawezi kutania vitu kama hivyo. Bosi lazima jamaa kashafanya skendo.
Bwana we.
Kabisa kabisa.
Lakini hii inapendeza. Kwa sababu toka siku aliyoanza kazi huyu jamaa hapa, hatuna raha kabisa.
Kabisa, tushake.
Hatuna raha bwana. Leo anakuja hapa anatuambia eti mnaonaje habari za kazi? Yaani nimekaa kama kima hivi. Hatuna raha.
Jamaa anavimba kwanza, anakuja hapa anaweka mikono yake. Yaani ni sheria te.
Mara linatuuliza sisi mnaonaje habari za kazi? Sasa unatuuliza sisi wakati wewe ndio bosi.
Sisi tumjibu nini? Tumjibu nini?
Mwache aende huko. Atatuomba hata hela ya karanga sasa. Usicheke sana. Inawezekana bro. Twende bwana.
Lakini dada, Mungu ni mkubwa eh?
Ni kweli mdogo wangu, maisha ndio kwa naishi zamani na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi najisikia ni mtu mwenye furaha, roho yangu imefarajika sana. Yaani hata wewe nakuona.
Kweli eh?
Kweli mdogo wangu, nimeona.
Kweli? Ni ngapi?
3, 2, 10. 5 bwana, 5. Anani?
Itabidi unyanyuke ukamsikilize. Unasemaje?
Na sio kawaida yake. Mume wangu, una tatizo gani mume wangu? Una tatizo gani? Niambie basi.
Nimesimamishwa kazi.
Boss. Vipi boss wangu, inakuwaje?
Safi kaka.
Unaendelea nini hapa? Mbona getini kwangu?
Hii ni nyumba kwako.
Ndio.
Sasa mimi nimepewa maagizo na mkurugenzi kwamba nyumba nije nikomee.
Ukome?
Nikomee nyumba.
Sasa kaka, utakomeaje wakati si ndani tuna vitu vyetu?
Mimi hayo siyajui. Kwa sababu
Mimi mwenyewe unajua sielewi.
basi mimi nitakuwa sina makosa yote, lakini mimi nimekomea nyumba na hapo ndani nimeweka kufuli kubwa kabisa ambazo hamwezi kuingia ndani.
Wewe maagizo yako akupa nani?
Mkurugenzi wa ofisi.
Ili ukome nyumba.
Ndio.
Mke wangu unamuelewa wewe?
Halafu utakomeaje wakati si ndani tuna vitu vyetu?
Vitu vyenu mtaelewana na mkurugenzi. Mimi haya yanihusu.
Lakini sio sheria hiyo kaka. Mlikuwa mtuletee taarifa mapema, tukunje vitu vyetu, tuwapishe.
Taarifa mlishapewa na mnajua kila kitu kuhusu hii nyumba. Kwa hiyo maelezo zaidi tafadhalini nendeni ofisini, mtaonana na mkurugenzi na kila kitu kitakuwa.
Ah, kaka, lakini sio staarabu na mvua hivi
Sasa kaka, tutaenda wapi na hii mvua kama hii tutaenda wapi?
Hamna hata mimi naenda wapi na hii mvua mnafikiria sasa hivi?
tunaroa.
Nenda kwangu. Mtajua wapi mtaenda. Mimi siwezi kuhusika na mada hiyo tena.
Kaka sio staarabu bwana.
Hamna. Hata mimi mvua naiona vile vile.
Sasa ndugu yangu tutaishia hapa nje na mvua hivi.
Sasa itakuwaje mume wangu?
Iweje mke wangu na si ndo hivyo tena. Mimi sijui hata tunafanyeje.
Niache kwanza, nimeshachanganyikiwa tayari.
Unachanganyikiwaje mke wangu na ndo wakati wa kuwa pamoja huu tukajua tunafanyaje, wewe unachanganyikiwa nini? Ndio hivyo ndugu yangu bwana.
Da.
Mwisho nimeamua tu nirudi mjini nani kijijini huko.
Unajua kama unavyonihadisia ni kama naona kama ni ndoto hivi yani. Sielewi vizuri yani. Hivi hasa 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 ni kitu gani hasa?
Mimi nimeamua kurudi kabisa kabisa. Nimerudi niko na mke wangu, tupo kwa mkwe wangu. Nimepoteza kazi, nyumba nimepokonywa, nipo tu. Nimekuja hapa nahitaji mashirikiano yenu rafiki zangu, kama mwanzo au kuliko mwanzo.
Pole sana ndugu yangu.
Sana.
Ila hapa makaribuni na nilikuja mjini kule. Nikakutana na dada mmoja alinifukuza kama mbwa.
Hebu acha hizo habari. Hizo acha hizo habari. Hizo acha. Cha muhimu wewe cha kuzingatia kwamba mimi nimerudi, nahitaji mashirikiano yenu.
Usijali bwana Othmani.
Nakushukuru ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Na gari ya ng'ombe ile pale mpya. Ile nyingine imetoka nayo kiraka. Kwa hiyo usio na wasiwasi, kama kawaida tunapiga mpini.
Pijo ile.
Ile pigo. Karibu sana bwana.
Asante baba.
Subiri nataka nitie udhu hapa msikitini. Sio tena msikitini pamoja?
Time.
Baba.
Rao, karibu. Karibu mama, karibu. Karibu. Mbona na mizigo hivi? Vipi? Mama.
Kama
Marhaba, karibu. Karibu mamangu, kaa. Kaa mama. Kaa. Mbona hivi juu usiku usiku wote huu jua limekuchwa? Kwema ulikotoka mwanangu?
Osmani kafukuzwa kazi.
Na mume yuko wapi?
Yupo hapo kapita kwa jamaa zake, atarudi hapa.
Atakuja eh?
Halafu na nyumba ambayo tulikuwa tunaishi pia imechukuliwa na kampuni.
Basi mama, hilo sio jambo la kusikitika sana mwanangu. Mungu anaweza akakupa, Mungu akakunyang'anya. Madhali mmekuja hapa nyumbani, hapa nyumbani kwenu. Karibuni. Kidogo nilichokuwa nacho tutakula wanangu. Tatizo nini? Hachukua mabegi ingiza ndani. Hilo halina mashaka. Kidogo nitachokipata tutakula wote wanangu.
Haya mwanangu, sasa hapa mambo yetu ndio yanakaribia kufika ukingoni. Umesikia?
Sasa hapa ndo tunakwenda hapo mzimuni, tunaenda kupeleka hayo mashtaka yako. Tumefahamiana mwanangu? Haya, kamata. Kamata, usiogope. Kamata. Kamata baba, kamata. Usifanye, kamata huyi. Ehe. Ewa. Haya, twende zetu baba. Haya, sasa hapa baba tayari tumeshafika hapa. Unasikia? Kwa hiyo hapa wazee, tawireni, tawireni tawi. Nimekuja na kijana huyu kaja kunisikitikia matatizo yake, mimi nimeyakubali. Kwa hivyo nimeyaleta kwenu nyinyi hapa watu wazima, mumtekelezee na nyinyi nawaombeni shida zake. Ah, lete hii. Oh, hapana shaka umekubalika. Oho, kamata. Eka hapa. Chukua. Nasema kazi siyo kinua ngongo, emi sitendewe, enigeuke nigeuke ng'ombe niote pembe. Sasa baba, pindipo utakapofanikiwa na matatizo yako haya, utatuletea nini hapa?
Nakusikiliza mzee.
Utuletee ng'ombe mwekundu do,
Ng'ombe dume.
mwekundu do, dume.
Nimekubali mzee.
Umekubali?
Nimekubali.
Yeah. Asanteni sana wazee, nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Asante. Nenda haraka, utakapoilenga baharini hii ikizama, ujue mambo yako yameharibika, lakini ukiona inaelea hii, ujue mina alfaidhina, mambo yako yote mazuri. Haya, nenda.
Vipi?
Safi tu mzima za kwako.
Naona una tembea tembea, unaenda wapi?
Ya, naenda hapo mbele kidogo, lakini sio mbali sana.
Sasa huoni kama unajichosha kutembea kwa miguu hivyo?
Ni kweli.
Unanipa shida, yaani kila siku nikwambie neno hilo hilo. Mbona hujiamulia tu kwa nini? Please. Nakubali.
Rau. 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 Ndo nini sasa? We Rau, sinakuita mke wangu. We Rau wewe. We Rau, sinakuita. Eh? Si nimekuita wewe?
Mimi nimeshakwambia. Ndio hivyo hivyo, mimi nataka talaka yangu.
Lakini Rau, hayo unayofanya ni kwa maadili gani?
Kweli
Maadili ya dini gani?
mke wangu Rau, mi bado nakupenda.
Sikutaki.
Lakini wewe si mke wangu.
Huyu mwanangu sije kaharibiwa na nini? Ha?
Mi bado nakupenda lakini
Ni maamuzi yangu baba, nimeamua, nimeshaamua, nimeshaamua.
Sasa maamuzi kosa lake huyu nini? Kwa nini tuzozeshane wewe na mimi?
Rau haifai mpenzi wangu hivyo, haifai mke wangu hivyo.
Mimi si mke mwenzio ati wewe. Huo ni ushenzi. Aga.
Mke wangu Rau,
Nataka talaka yangu, nipe talaka yangu, sikutaki, sikutaki, naomba niache, sikutaki, naomba talaka yangu.
nakupenda lakini
Sitaki
mi bado
Sasa huyu kakosa nini
mtoto waache, sitaki mke wote.
nakupenda Rau.
huyu? Kakosa nini huyu? Kwa nini wataka kuzozeshana mimi kama mke mwenzio? Kwa nini?
Rau mke wangu.
Hayo ni maamuzi yangu, nasema mimi nataka talaka yangu.
Rau. Rau, Rau, Rau.
Rau, we Rau.
Rau mke wangu.
Othman, nachotaka tia saini hapo. Unasema? Tia saini. Othman. Kwa hiyo utatia saini au utii saini? Tulia. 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 Othman. Kwa hiyo uko tayari kuandika talaka au uko tayari? Au uko tayari? Endelea.
Zaki, leta ripoti.
Na mheshimiwa. Ripoti kijana bado ajifanyie mjeuri. Ila usiwe na shaka. Na anahitaji kuoneshwa bado.
Kai man. Nachokihitaji nadhani nakielewa vizuri. Kama alivyokupa taarifa msaidizi wangu, ni kuandika talaka. Zaki?
Naam.
Mpe kalamu na karatasi nione kama atakataa.
Shika chacha muda, shika.
Jikaze.
Bill.
Fanya kazi.
Andika, andika, andika.
This is Mr. AB. Wewe huwezi kucheza na mimi, mtoto mdogo sana.
Basi bwana wakaja wakanishika bwana. Yaani walinipiga, nakwambia ndugu zangu, yani walinipiga. Walinipiga vibaya vibaya, maana mpaka nahisi kama kupoteza fahamu hivi rafiki yangu. Kuja kushtuka sehemu nishafungwa tayari. Wamenitia kwenye maji tafrani, yani wamenionea kweli. Mwisho kabisa, mwisho kuna jamaa mmoja sijui ndo Zaki wanamuita Zaki, sijui jamaa ana sura mbaya na roho ngumu, sijapata kuona huyo jamaa. Kanilazimisha niandike talaka mshikaji wangu. Lazima.
Eh? Umeandika talaka?
Nimeandika talaka.
Lakini hiyo talaka itakuwa haisihi. Sawa.
Haisihi.
Haisihi hiyo talaka.
Ndio nimeandika sasa, nimetia mpaka saini kwamba mimi nishamwacha mke wangu talaka 3.
Umelazimishwa. Ila usijali ndugu yangu, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia inshallah utapona. Sawa. Kwa hiyo yule bado ni mke wangu. Yule bado mkeo. Usijali, Mwenyezi Mungu atakujalia utapona ndugu yangu. Sawa.
Najisikia vibaya sana ndugu yangu, najisikia vibaya sana.
Usijali, usijali, usijali. Pole sana.
Karibu nyumbani.
Asante.
Nikusaidie nini?
Hivi dada nimemkuta?
Dada?
Mke wa Mr. B.
Yeah, ndo mimi.
Hapana, sio wewe.
Labda ulikuwa unamuulizia mke wa Mr. AB yupi, wakati mimi ndo mke halali wa Mr. AB.
Hapana. Dada yangu mimi ndio kaolewa na Mr. B.
Unashangaza dadangu. Mimi ndo mke halali wa Mr. AB. Sasa unavyoniambia kama ana mke mwingine unanichekesha, unanishangaza. Na ninavyojua mimi Mr. AB mimi ndo mke wake peke yake na hajawahi kuoa dada. Umenielewa? Sasa unanishangaza unapokuja na habari zako, unaponiambia kama unamtafuta dada yako, una shida dada yako, mke wa Mr. AB. Unashangaza dada. Umetumwa?
Hapana, sikutumwa. Ila mimi ninachofahamu mimi Mr. B kamuoa dada yangu mimi kabisa.
Sikiliza dada, sikiliza. Nadhani umekosea nyumba. Isitoshe nahisi unaniharibia siku kabisa, yani unachefua. Naomba uende. Naomba utoke dada.
Sawa.
Nenda dada. Lo? Mke halali, mke halali. Mke halali unamjua wewe? Chefuliana siku tu. Una kazi ya kufanya.
Mke wangu. Mke wangu. Tatizo nini mke wangu? Unaumwa? Sasa unalia nini? Ah, okay. Nakumbuka nisahau kukuachia hela juzi.
Kwa nini unafanya hivi lakini? Kwa nini unafanya hivi nakuuliza?
Kuchelewa kurudi kazini ama vipi?
Ina maana una mke mwingine zaidi yangu, si ndio?
Umeanza kusikiza maneno ya watu.
Nimeanza kusikia maneno ya watu vipi? Wakati hapa basi kaja shemeji yako kaja kukuulizia.
Shemeji yangu?
Ndio.
Bim?
Usinifanye punguani kama mimi sina akili. Huyo mimi namuelewa. Kuna siku nyingine nilishakukwambia maneno kama nakwambia leo.
Ah, unajua mke wangu, usipokuwa makini hii ndoa itaharibika. Bado ni mapema na nakuhitaji mke wangu. Nakumbuka harusi yetu. Narudi kazini mwenzako nikasikia kiasi hicho kivipi? Baby, come on. Please. Nakupenda mke wangu. Mke wangu nakupenda mmeo, kwa nini hutaki kunisikiliza? Twende. Twende. Twende basi baby. Forgive me, baby. Come on. Come on. Come on, honey. Thank you.
Hapo sio unanikerakera hapo mimi watu wako. Habari zako naomba malizie koko.
Sorry.
Basi wazee wenzangu, toka warudi kutoka mjini wale vijana wangu, maanake yule baba huko mjini wamefanya kazi, maisha yalikuwa magumu, wakarudi hapa kwangu. Mwanangu amebadilika, amekuwa kiburi, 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 kiburi. Haula. Amekuwa kiburi kabisa, sio yule ninayemjua mimi, rau mwingine.
Sasa nikaona nisifikie hatua mbaya bila kuita wazee wenzangu. Jamani, ndio hilo.
Hili ni ukweli kwa sababu mama kanibadilikia. Zamani ilikuwa akiniona, ami shikamo, ami shikamo. Hii fulana hii Msisiri kaniletea. Lakini leo ananipita vu kama gari ambayo inakuwa na dereva kijana. Hata kunisalimia kama baba yake.
Halafu kinachonisikitisha wazee wenzangu, yule bwana amemhangaikia, wamepanda mandege, wamekwenda mpaka kapona, wakumfanyia mambo haya kweli?
Ndio. Hata mambo gani haya?
Hasa kumsimatusi wazee wenzangu, baba anamwacha ndani.
Hili ndiyo jambo baya.
Du. Yaani kafikia kumfanyia udhaifu huu. Fadhila zote hizo.
Do
Hivi unayemzungumzia hapa ni huyu Rao ninayemjua mimi au masikio yangu?
Rau binti yangu, Rau binti yangu.
Lakini Msisiri, hili nakwambia si tupu hapa, kuna mkono wa mtu. Ni lazima haya masuala tuyakalie kitako, tuyaangalie.
Na mimi naungana mkono na wewe. Kuna siku moja bwana, nipo hapa ndani, basi akaja mzee yule rafiki yako
Ndio. Yupi?
yule bwana mmoja tulopakana naye shamba upande huku, nani yule bwana?
Huku upande wa kusini.
Huyu mzee Ulanda
Ulanda.
Ulanda ewa
Kulikoni?
kaja ntukana, kaja ntukana, uchawi wako tutaona, upite juu, mtoto wako umempasua macho mkeo.
Uchawi umekuwa wewe
kama mchawi
Mimi yule nina wasiwasi naye ndo alomloga mwanangu.
hapa, kama si ushirikina wa choyo, kwa sababu wamemwona mtoto huyu ilikuwa ni kipofu, sasa kawa na macho anaona.
na furaha yao.
Kama kaona, furaha yao ni kukuona Msisiri unadeleleka, huna mtoto, ulikufiwa ni mke hapa na mtoto huna.
Tena kinachonitia aibu wazee wenzangu, yule mama akashughulikiwa macho na huyu bwana, mkaka kapona, lakini mambo anayefanya ndivyo sivyo. Haya
Leo yule yule aliyomfadhili anamfanyia vituko kama hivi.
ndio hivi ninavyomwambiana. Haya, nifanyeje jamani?
Sasa mimi cha kukuongezea, kama we ni mwenzangu, hata kama ilikuwa mtoto wangu alitudanganya mimi na wewe, ili amue akataka yaache amalize, lakini sasa mimi nataka tushirikiane, twende tukazunguke mbuyu.
Ha?
Hili ni kubwa.
Nimewasikia wazee wenzangu, naomba ushirikiano wenu.
Hatwana wataka takiliza utakalo sasa.
Mimi nataka yule binti yangu atulie, awe na huyu mwenzake alomsaidia, maanake huyu mwenzake anampenda, na wakati wanamsaidia walikuwa Dar es Salaam.
Hey. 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 Barabara sekile. Hey. Barabara sekile.
Hivi sasa wakawa wamerudi nyumbani kwangu.
Hey.
Sasa mwanangu yule ameomba talaka pale nyumbani kwangu, mimi sikupenda.
Barabara.
Sasa nimewapata rafiki yangu bwana Mwinyi, wakanishauri nije kwako, wamenielekeza wao kina Mwinyi.
Hey. Barabara sekile. Sikiliza mkuronge twana.
Haya
Mtakapotedelekeza mkazi hata kazi ukarudi kwa Ntwana na ikawa kama zamani, utanipanga nini wewe?
ba we wangu bwana, wote sisi ni Wapemba, nisaidie bwana.
Hey. Asema kazi sio kitu ngogo aliyesitende nitendapo nigeuke ng'ombe niyotembe. Ipa mwenye kazi kazi inakwisha tupe kama mwenye kazi kazi inakwisha tupe kitu
Tupe kinua ngongo tupe. Tupe kinua ngongo tupe.
Sikiliza Ntwana, nataka itendelekeza kazi ya kweu na kweu na nja kazi hiyo utarudi kwa Ntwana itakuwa kama zamani. Lakini ninapokuambia uje unipange njano wa kweu na kweu na mifarasi 20 na ule msokota lemba mweusi si je kushakubau
Umfahamu mzee alivyokuambia? Anakwambia apate chano kiliyotimilia na mifarasi miwili ambao ni majogoo mawili hayo, sio?
Na mang'a kichwa ule mzonga kichwa sokota lemba mweusi sisi kitambaa cheusi sisi.
Msokota lemba mweusi
Apate ambao kusokota lemba ni kitambaa cheusi sisi kichwani.
Tayari.
Uko tayari?
Shakubao.
Tayari.
Gushakubao. Twende zetu nini hele kwa dogo nyumba moja haikaliwa we ndalala kwa watoto samba we samba samba leo mwana wa jini jilani samba samba leo usifanye kasirani samba samba leo huko kwenu wapewa niwe samba samba leo ambari na zafarani samba samba leo.
Dogo nyumba moja haikali wawili mama samba samba ya samba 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 ya samba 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 tawire pun tawire pun tawire pun tawire tawire pun tawire pun.
Sikiliza mkuronge twana kama kushakubao leo yake mwaje
Leo mwa pili, mwa tatu, mwa nne, mwa tano, mwa sita, mwa saba, mwa nane, mwa tisa, mwa 10, mwa pili.
leo mwapili bwana wangu bwana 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 wa bwana mwapili
Uje tu umpange msichana wake
Sikiliza mkurunge ntwana mwapili kama leo uje nikupeleke makaeni. Usasikiliza? Tukazunguke ule wake mwaje ule kule wakaeni.
mbuyu, akupeleke huko makaeni, kuna mbuyu mzungunke,
Bwana wa bwana we baraka na sema. Tukishatekeleza hayo basi kama mjakazi wewe rudi kwa ntwana, basi mie chukua kile kipele kile njoo nikate mpaka ya maburuma yangu haya. Ushasikiliza eh? Tushakubaliana. Hakuna kisengoleo, hakuna kipele na kinyume.
Hakuna.
Waga nao.
Mimi nishakubali.
Waga nao.
ndio ona nao au utafutana.
Wasipoonana. Haya.
Tawi.
Asante.
Hai wala mie zangu eh. Nda zangu eh. Kwa heri eh.
Haya sawa.
Ah, twala basi hapana ta kile dotankudote.
Huko tu anatulia ze. Huko tu.
Eh. Halijafanya utomvu.
Utovu haumo. Kan bongo wa leo hilo.
Hayo keza huko basi.
Haya. Ngoja kusogeze huko.
Atwala huo. Atakaunyoa bantwana.
Atakaula. Atakaunyoa.
Hanya kazi huo tuo tena yule kimbio mbele waya.
Usilie tena.
Ha kweli ne. Kweli ne.
Hai sana sana sana. Karibu tu.
Jo jo jo. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Tawi.
Wana pita vile vidogo talipo kwa mwana wa
Tawire, tawire, tawire.
Kuna habari gani?
Habari uliokuwa hapa na kama kwa bei amemalizika. Na hakuna kisongole chochote kilichopo hapa.
Hakuna kisongoleo. Hazikiliza nkuronge ntwana.
Na.
Kama waloambilizwa hayatendelekeze. Akishatendelekeza mjakazi Suguru na ntwana Suguru watakwenda na kwambia mjakazi atankumacha mwana,
Tawire, tawire.
lakini atendelekeze. Kwa heri.
Usikate hayo ulioambiwa uyatekeleze. Uonja kazi na unzuguru utakuwa tena watu watembea sa mkono juu. Watembea lakini uyatekeleze hayo. Haya, kashakuba huyo.
Kwa heri.
Haya, karibu, karibu. Tawi. Tawi.
Tawire tawi waganga nyi tawire tawi waganga tunagia kilingeni sieta tawi waganga tawire tawi nyi waganga we tawire tawi waganga tunagia kilingeni we tawi ewe ewe muwele oya we ewe muwele wa ewe muwele we boya we na minganga azema muwele we boya we na minganga azema muwele wangu we boya we na minganga azema muwe boya we na minganga azema muwele wangu we boya we na minganga ewe muwele wangu we boya we na minganga ewe muwele na minganga ewe muwele wangu we boya we na minganga azema muwele wangu we boya we boya we na minganga azema muwele kakitako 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 muwele we boya we na minganga le wangu we boya we na minganga azema muwele wangu we boya we na minganga azema muwele wangu we boya we na minganga ewe muwele wangu we boya we na minganga ewe muwele we boya we na minganga azema muwele we boya we na minganga azema muwele we boya we na minganga azema muwele wangu we boya we na minganga azema muwele wangu we boya we na minganga azema muwele we boya we na minganga azema muwele wangu we boya we na minganga azema muwele wangu we boya we na minganga azema muwele we boya we na minganga azema muwele we.
Vipi? Sikia machofu sana unajua.
Basi ukapumzike ndani.
Ah, hapana mke wangu bwana. Nasikia niko na wewe hapa najisikia furaha alafu nikapumzika nikuache peke yako hapa. Ah. Kama kichwa. Shamsi, Shamsi, Zuhai. Kamari.
Ebi.
Kuna kitu hapa amekosa.
Ebi.
Amekosa.
Ebi.
Naam.
Kuna nini?
Ah. Shamsi.
Kuna nini? Mume wangu.
Maana kwa ni tatizo nini jamani? Ah. Hilo kosa moja tu jamani. Kwa nini nimempiga?
Matatizo gani? Eh? Ebi.
Au sababu ya kumnyang'anya mumewe? Ndio hivyo.
Niko wapi?
Hey.
Eh?
Tuko nyumbani mke wangu. Tuko nyumbani, tuko nyumbani, tuko nyumbani.
Nani mkeo?
Tulia.
Na wewe ni nani?
Mimi si mmeo.
Ah!
Hebu tulia. Tulia tulia. Wewe mimi ndo mmeo.
Na wewe ni nani?
Sasa nini?
Hapana, hapana.
Hebu tulia hapa. Hebu tulia.
Hapana, Osman.
Osmani gani? Osmani gani? Kama nimekuoa mimi.
Osman.
Niko hapa.
Hapana, hapana, hapana. Osman.
Mke wangu. Mke wangu.
Ndugu yangu, Mungu ana mitihani, lakini
Ndio hivyo ndugu yangu, na ndio maana naambiwaje kwamba lazima una subra. Usifanye maamuzi tu. Kuna wenzako kama wewe wanafikia mpaka kujiua kwa sababu ya matatizo tu. Hasa unamkomoa nani?
yani ndugu yangu nakwambia, kama anapata mtu mwingine matatizo tofauti na mimi, haya matatizo ninayopata mimi haya,
Athmani, si shemeji yule?
Eh?
Yule.
Shemeji tena. Huyu. Ndio mwenyewe huyu. Rau mke wangu, Rau. Rau mke wangu vipi? Una nini? Eh? Hebu nisaidie mkamate, mzuie, okota vitu vyako. Okota. Tuondoke nyumbani, twende, mchukue twende zetu nyumbani. Twende, nenda kwa mke wangu.
Mke wangu Rao, mke wangu Rao. Mke wangu. Mke wangu Rao. Rao!